Kujitenga na imani ni kwa namna gani? Kwa hiyo kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo kimetuambia kwamba siku za mwisho watu watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo watu watajitenga na imani. Bwana asifiwe.
Amina.
Na ukumbuke hivi, jana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 26 ilituambia kwamba kanisa la Mungu ni watu ambao wanajifunza habari za Kristo, na tukaona ikaendelea kusema hao wanafunzi waliitwa kwa jina la Wakristo. Na katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza ilisema habari hizo kwamba wanafunzi wa Bwana, kwamba kanisa la Mungu walikuwa ni wanafunzi wa Bwana. Kwa hiyo sasa, kwa sababu kitabu cha Timotheo sura ya 4 mstari wa kwanza kinasema watu watajitenga na imani. Sasa tuone kanisa la Mungu lina imani gani? Bwana asifiwe.
Amina.
Nisomee kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 12 ili tuweze kuona kanisa la Mungu lina imani gani.
Kitabu ni cha Ufunuo 14 na ule mstari wa 12 anasema hivi.
Inasemaje? Inasemaje?
14:12 kitabu cha Ufunuo.
Ndio.
Anasema hivi, hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
hao wazishikao amri za Mungu
hawa wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
na imani ya Yesu.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo kanisa la Mungu lina imani ya Yesu, halina imani ya mchungaji, halina imani ya wazee wa kanisa, halina imani ya mapadiri, bali lina imani ya Yesu.
Amina.
Kwa hiyo kujitenga na imani na kusikiliza roho zidanganyazo ni kujitenga katika mafundisho ya Yesu. Kwa hiyo ikiwa kuna kanisa ambalo lina mafundisho mawili au matatu au moja ambalo halitokani na fundisho la Kristo, basi kanisa hilo au watu hao watakuwa wamejitenga na imani. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa sababu gani? Imani ya Yesu. Nisomee kitabu cha Mathayo sura ile ya 17 na ule mstari wa kwanza na mstari wa 5.
Kitabu cha Mathayo 17
Sura mstari wa kwanza na mstari wa 5.
anasema hivi, Mathayo 17 mstari wa kwanza.
Ndio.
Na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo
Ndio. Yesu aliwatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye.
na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani.
Ndio, mstari wa 5.
Mstari wa 5 anasema hivi, alipokuwa katika kusema,
Anasemaje? Ndio. Alipokuwa katika kusema,
tazama wingu jeupe likawatia uvuli,
wingu jeupe likawatia uvuli,
na tazama sauti ikatoka katika lile wingu
sauti ikatoka katika lile wingu ikasemaje?
ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa
Huyu ni mwanangu mpendwa
ninayependezwa naye, msikieni yeye.
ninayependezwa naye. Mungu wa mbinguni akatoa agizo. Yesu alipokuwa na wale wanafunzi wake watatu, Mungu akasema, Yesu huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Bwana asifiwe.
Amina.
Si tumeambiwa kanisa la Mungu lina imani ya Yesu, na Mungu amethibitisha kwamba tunapaswa kumsikiliza Yesu. Kwa hiyo katika kile fundisho ambalo tunaweza tukajifunza ni fundisho ambalo Yesu ameweza kulitoa, kwa sababu hata Baba wa mbinguni ameweza kutuambia tunapaswa kumsikiliza Yesu.
Amina.
Sasa kama wewe ulifundishwa kutokana na kanuni za kanisa au mawazo ya mabaraza ya kanisa na fundisho hilo likatofautiana na fundisho la Yesu, basi ujue hauko katika imani ya kanisa la Mungu, kwa sababu kanisa la Mungu lina imani inayotokana na mafundisho ya Yesu. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini Yesu naye anasemaje katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 29?
Kitabu ni cha Mathayo 11 na ule mstari wa 29 anasema hivi, Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.
Anasemaje? Ndio. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa sababu Yesu amepewa mamlaka na Baba wa mbinguni na Mungu wa mbinguni. Mungu amempa mamlaka Yesu ya kutawala duniani na mbinguni. Sasa Yesu anasema mjifunze kwangu, kwa sababu anasema, tulisoma hata jana tukaona katika Yohana 14 mstari wa 6, Yesu anasema mimi ndimi njia na uzima, na mtu hawezi kwenda kwa Baba pasipo kwa njia ya mimi. Kwa hiyo mtu akijifunza kwa mchungaji, akajifunza kwa mwinjilisti, akajifunza kwa padri, na mafundisho hayo yakapingana na fundisho la Yesu, hawezi kwenda kwa Baba, maana Yesu ndiye njia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapaswa kujifunza kwa wachungaji, kujifunza kwa mapadri, kujifunza kwa walimu, kujifunza kwa wachungaji, endapo tu mafundisho yao yanapatana na neno la Mungu.
Amina.
Na ndio maana tunakuwa hapa mara nyingi tukisema, waumini ambao mnaingia katika makanisa, someni Biblia. Msiposoma Biblia hamutaweza kujua Bwana wenu amezungumza kitu gani, mpaka msome Biblia. Mkiwafuata wachungaji, mkiwa mnawasikiliza tu, Ijumaa, siku ya ibada unaenda kanisani, umebeba Biblia mkononi, ukifika kule unasikiliza tu mchungaji, halafu ibada ikiisha unakuja kupaki ile Biblia, hausomi, haulinganishi maandiko. Siku utakuja kugundua kuwa uko katika uongo na haujui. Bwana asifiwe.
Amina.
Labda nikupe kwanza mfano uweze kuona. Msomaji, hebu nisomee kitabu cha Isaya 50.
Nipo.
Yeremia 50 mstari wa 6. Soma hapo. Soma hapo.
Kitabu ni cha Yeremia.
Sura ya 50 mstari wa 6, soma.
Nafika hapo Yeremia 50 na ule mstari wa 6.
Kwa hiyo
Yeremia 50:6 anasema hivi: watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
anasemaje? Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
wachungaji wao wachungaji wao wachungaji wao wamewapoteza.
Wanani? Akina nani? Wamefanyaje? Kwa hiyo wachungaji wanaweza wakakupoteza, na Biblia inasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea kwa sababu wachungaji wao wamewapoteza. Kuna wengine wanasoma, kuna wengine wanataka uchungaji ili waweze kupata fedha. Kwa hiyo hawezi akajali, anaweza akakufundisha hata uongo ili upate fedha, ili apate fedha. Kwa hiyo wewe usipolichunguza neno, usipochunguza Biblia, wachungaji watakupoteza. Bwana asifiwe.
Amina.
Yesu anasema njoni mjifunze kwangu. Maana yake kila mtu awe na wakati wa kujifunza, kila mtu awe na wakati wa kuchunguza. Na ndio maana Yesu akawauliza Mafarisayo katika Yohana 5:39. Yesu aliwauliza swali gani? 5:39, kitabu ni cha Yohana.
Yohana 5 na ule mstari wa 39,
Aliulizaje?
5:39 Yohana anasema hivi: mwayachunguza maandiko
Anasemaje? Yesu akawauliza, mwayachunguza maandiko?
kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake.
Ndiyo. Kwa hiyo usipoyachunguza maandiko hauwezi ukaelewa na huwezi ukaupata uzima wa milele. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo roho za mashetani zinafanya kazi ya kuingiza mafundisho ya uongo katika imani, na wachungaji wanapewa mishahara, wanapewa pesa ili wafundishe huo uongo, na wewe usiposoma Biblia utadanganywa na uzima wa milele hautauona, kwa sababu utakuwa umeamini mafundisho ya wanadamu yanayotokana na roho zidanganyazo, mafundisho ya mashetani. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndio maana Yesu akasema Katika Marko 7:7 akasema kwamba waniabudu bure wakisikiliza mafundisho ya wanadamu. Kwa hiyo mtu asiposikiliza mafundisho ya Yesu atakuwa anafanya ibada yake bure, kwa sababu katika ibada yake kutakuwa kuna uongo ambao ameuamini. Kwa hiyo ukiamini uongo utakuwa unaabudu bure. Mungu mahali hapo atakuwa hayupo. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa kwa sababu Mungu ameshasema kwamba siku za mwisho watu watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo, na tukaona jana kwamba kanisa la Mungu ni moja tuliposoma kitabu cha Mathayo 16 na ule mstari wa 18 tukaona kwamba kanisa la Mungu ni moja, lakini Mungu alitabiri pia kwamba kutakuweko makanisa mengi. Hebu nisomee kitabu cha Isaya sura ya 4 na ule mstari wa kwanza tuweze kuona Mungu mambo ambayo aliyatabiri, tuweze kuona Mungu mambo ambayo anatufundisha katika Isaya sura ya 4 na ule mstari wa kwanza.
Kitabu ni Isaya 4 mstari wa kwanza anasema hivi: na siku hiyo wanawake saba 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 watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu
Anasemaje? Na siku hiyo wanawake wangapi? Na wanawake wangapi? Ndiyo, ndiyo, tutakula chakula chetu
na kuvaa nguo zetu wenyewe,
na kuvaa nguo zetu wenyewe,
lakini tuitwe tu kwa jina lako,
lakini tuitwe tu kwa jina lako.
utuondolee aibu yetu.
Wanawake saba wanamshika mtu mume mmoja, tena wanasema tutakula chakula chetu, tena wanasema tutavaa nguo zetu, lakini tuitwe tu kwa jina lako. Sasa wewe unaona hapo kuna ndoa ya kweli? Unaona hapo kuna ndoa ya kweli?
Haipo.
Maana wanawake wanaitwa tu kwa jina la huyo mwanaume, lakini chakula wanajihudumia wao, mavazi wanajihudumia wao. Bwana asifiwe.
Amina.
Wewe umeoa mwanamke halafu akakwambia kwamba mimi usihangaike kunitafutia chakula, mimi usihangaike kuninunulia nguo, nitakuwa ninanunua tu nguo mwenyewe na nitakuwa ninakula chakula cha kutafuta mwenyewe, ila mimi niitwe tu kwa jina lako. Huyo ni mke wako?
Hapana.
Maana yake huwezi, yani atakuwa sio mke wako, maana kwanza anaitwa tu kwa jina lako. Sasa Mungu anatufundisha nini kupitia huo mfano wa Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza? Anatufundisha nini anaposema wanawake saba ambao wanamshika mwanaume mmoja, tena wanasema tutaitwa kwa jina lako, lakini tutakula chakula chetu na tutavaa nguo zetu. Ana maana gani? Bwana asifiwe.
Amina.
Hebu nisomee kitabu cha Hosea sura ya 12 na ule mstari wa 10. Nisomee kitabu cha Hosea sura ya 12 na ule mstari wa 10 ili tuweze kuona Mungu ana maana gani anaposema wanawake wanamshika mwanamume mmoja, tena wako wengi, halafu wanawake hao wanasema tutakula chakula chetu, tutavaa nguo zetu, ila tuitwe kwa jina lako. Hosea 12 na ule mstari wa 7.
12:7 kitabu cha Hosea anasema hivi,
Mstari wa 10.
mstari wa 10.
Sura ya 12 mstari wa 10.
Tena nimenena na hao manabii,
Andiko linasema nimenena na hao manabii,
nami nimeongeza maono,
nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii.
na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Oh, kumbe kupitia manabii Mungu anatumia nini?
Anatumia mifano.
Kupitia manabii Mungu anatumia nini?
Anatumia mifano.
Sasa kwa nini Mungu atumie mifano? Kwa nini? Nisomee kitabu cha Mathayo sura ile ya 13 mstari wa 35. Kwa nini Mungu anatumia mifano? Kwa nini Mungu atumie mifano? Kwa nini? Kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari ule wa 35 inasemaje?
Mathayo 13:34 anasema hivi, 35 anasema hivi, ili litimie neno lililonenwa na nabii
35. Ndio. Anasemaje? Ili litimie neno lililonenwa na nabii akisemaje?
akisema, nitafumbua kinywa changu kwa mifano,
Nitafumbua kinywa changu kwa mifano.
niyatamke yaliyositirika tangu awali.
Oh, kumbe Mungu anatumia mifano kusudi ni kuyatamka mambo Yani yaliyojificha. Mungu anatumia mifano ili kuyafunua mambo yaliyojificha, ili wanaotazama watazame, ili wanaosikia wasikie, ili ambao hawatafuti wasikie ili wasielewe, ili ambao hawatafuti watazame ila wasione, ila wanaotafuta wasikie na waelewe, wanaotafuta watazame na waone. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo katika kitabu cha Isaya anaposema wanawake saba, anamaanisha anatumia mifano ili kufunua mambo ambayo yamejificha. Haleluya.
Amina.
Sasa tuangalie moja moja. Wanawake, Biblia inamaanisha nini inaposema wanawake? Haleluya.
Amina.
Ili tuweze kuwajua wanawake saba, nipatie kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 11 na mstari wa kwanza na wa pili, tuweze kufahamu. Maana haiwezekani Mungu akafunua mifano halafu asitafasiri. Lazima Mungu atafasiri. Uko hapo?
Kitabu ni cha Wakorinto wa pili 11
Mstari wa kwanza na wa pili anasemaje?
Anasema hivi: Laiti mungechukuliana nami katika upumbavu wangu kidogo.
Anasemaje? Ndio. Ndio.
Naam, mchukuliane nami, maana nawaonea wivu,
Chukuliane nami, maana ninawaonea wivu.
wivu wa Mungu, wa Mungu, wa Mungu, kwa kuwa nalimposea mume mmoja,
Wivu wa nani? Wivu wa nani? Ehe. Kwa kuwa naliwaposea mume mmoja,
ili nimletee Kristo bikira safi.
Mwandishi wa kitabu cha Wakorinto wa pili Paulo anazungumza kwamba ninawaonea wivu kwa maana nimewaposea mume mmoja. Sasa Paulo alipokuwa anazungumza na Wakorinto kwamba nimewaposea mume, alikuwa anazungumza na akina nani kwanza? Waraka wa kwanza wa Wakorinto sura ya kwanza mstari wa pili. Tuweze kuelewa hapo alikuwa anazungumza na akina nani?
Kitabu ni cha
Alikuwa anazungumza na watu gani? Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili.
Wakorinto wa kwanza 1:2 anasema hivi: kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto.
Anasemaje? Kwa kanisa la nani?
Kanisa la Mungu lililoko Korinto.
Lililoko wapi? Kwa kanisa la nani?
Kanisa la Mungu lililoko Korinto.
Lililoko wapi? Kwa hiyo Paulo anapowaandikia Wakorinto anazungumza na kanisa la nani?
Na kanisa la Mungu.
Halafu anapowaambia ninawaposea mume. Sasa mimi nikuulize swali, wewe msomaji na wengine wanaonisikia watajibu. Anayeposwa kati ya mume na mwanamke ni nani ambaye huwa anaposwa?
Mwanamke.
Mwanamke ndiye anaposwa.
Ndiyo,
Kwa hiyo Paulo anapowaandikia Wakorinto, anapoliandikia kanisa la Mungu, anasema nimewaposea mume, anamaanisha lile kanisa ni nani?
inawakilisha mwanamke.
Kwa hiyo katika Biblia tukisikia neno limesema mwanamke, tujue lina maana kwamba kuna mwanamke, mtu ambaye ana jinsia ya kike, lakini pia kuna mwanamke kwa maana ya kanisa. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo katika kitabu cha Isaya sura ile ya 4 anaposema wanawake anamaanisha makanisa, makanisa saba na saba inawakilisha ukamilifu. Anapozungumza wanawake watamshika mwanaume mmoja, anasema kutatokea makanisa yatamshika mwanaume mmoja. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa huyo mwanaume naye kibibilia ni nani? Waefeso sura ya 5 mstari wa 22. Tapiga hatua kidogo, tanisomea na mstari wa 25. Waefeso, tumjue huyo mwanaume ni nani?
Waefeso 5 mstari wa 22 anasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Anasemaje? Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii.
Bwana wetu.
Ngoja kwanza. Bwana asifiwe.
Amina.
Biblia inasema enyi wake watiini wa nani?
Waume zenu.
Enyi wake watiini wa nani?
Waume zenu.
Ngoja niwaambie ukweli. Kama katika ndoa ya mume na mke, mahali ambapo kukikosekana utii, ndoa hiyo inaharibika. Mahali ambapo mwanamke hawezi kumheshimu mume wake, ndoa hiyo inaharibika. Maana Mungu anasema enyi wake watiini waume zenu, tena muwatii katika Bwana.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini mahali ambapo utii ukikosekana, ndoa hiyo inavunjika. Soma mstari wa 25.
25 anasema hivi: enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Anasemaje? Enyi waume, wapendeni wake zenu Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanamke akaagizwa amtii mume wake, mwanaume akaagizwa ampende mke wake. Kwa hiyo mwanaume akimpenda mke wake, mwanamke akamtii mume wake, ndoa inasimama imara.
Amina.
Leo hii wanaume wamepoteza upendo kwa wake zao. Mwanaume unafanya kazi, unakula hotelini, huwezi ukajua thamani ya mke wako. Umepoteza thamani ya mke wako, maana kule hotelini wameandaliwa wahudumu wanawake ambao watakushawishi wewe upende chakula chao na usahau ndoa yako. Ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya wanaume kupunguza upendo kwa wake zao. Leo hii nyumba za wageni ambazo zimejengwa kwa ajili ya wageni wanajaa wenyeji. Bwana asifiwe.
Amina.
Si gesti zimejengwa kwa ajili ya wageni? Kwa nini wenyeji ndio wanakuwa wanatia mahudhurio sana humo? Kwa sababu upendo umepungua. Lakini maandiko yanasema, enyi wake watiini waume zenu, na enyi waume wapendeni wake zenu. Bwana asifiwe. Tena anasema kama kumpenda Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa hiyo mume ni Kristo kwa kanisa. Hebu soma mstari wa 32
Wakorinto, wa Efeso, samahani, wa Efeso 5 na ule mstari wa 32 anasema hivi: siri hiyo ni kubwa,
Waefeso sura ya 5. Anasemaje? Siri hiyo ni kubwa, ila mimi
ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
habari ya nani?
Ya Kristo na kanisa.
Habari ya nani?
Ya Kristo na kanisa.
Kwa hiyo kumbe kanisa ni mwanamke na Kristo ni mume wa kanisa.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Upendo wa mwanaume na mwanamke umelinganishwa na upendo wa Kristo na kanisa lake. Kristo alilipenda kanisa akajitoa akalifia ili alitakase na kulisafisha, na kanisa hilo linamtii mume wake ambaye ni Kristo. Bwana asifiwe.
Amina.
Ukimtii mume wako na mume wako akakupenda, nyumba ile itazidi, itadumu na hakuna atakayewatenganisha. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Mungu anapokuwa anafunua maandiko katika mifano, anatufunulia na maana yake. Kwa hiyo wale wanawake katika kitabu cha Isaya 4:1 ni makanisa, na yule mwanaume yanayemshika ili waitwe kwa jina lake ni Kristo. Sasa wale wanawake cha ajabu wanasema kwamba tutaitwa tu kwa jina lako, lakini tutakula chakula chetu. Sasa tuangalie chakula hicho ni nini? Mathayo sura ya 4 mstari wa 4.
Kitabu ni cha Mathayo sura ya 4 na ule mstari wa 4. Nipo hapo Mathayo 4:4 anasema hivi:
Chakula hicho ni nini?
naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
Akasemaje? Imeandikwa, mtu hawezi kuishi kwa mkate tu,
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha nani?
Kinywa cha Mungu.
Kwa hiyo Biblia inaposema chakula inamaanisha mafundisho. Inaposema chakula inamaanisha mafundisho. Maana mkate si unaliwa?
Ndiyo.
Mkate si ni chakula?
Ndiyo.
Kwa hiyo Biblia inaposema chakula inamaanisha mafundisho. Kwa hiyo wale wanawake, yale makanisa ambayo yanamshika Kristo kwa jina yana mafundisho yake. Haleluya.
Amina.
Halafu wanasema tutavaa nguo zetu wenyewe. Sasa hizo nguo ni nini pia? Nisomee kitabu cha Isaya 64 na ule mstari wa 6 tuweze kuona hizo nguo ambazo sasa haya makanisa ambayo yana jina tu la Kristo yana Nguo hizo wanazozivaa ni nini? Isaya 64 mstari wa 6.
Kitabu cha Isaya 64:6 anasema hivi: kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu ya haki
Anasemaje? Ndiyo, na matendo yetu ya haki
yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi, kama nguo iliyotiwa unajisi,
yamekuwa kama nini? Matendo yetu yamekuwa kama nini?
kama nguo iliyotiwa unajisi.
Kwa hiyo matendo ni nini?
Ni nguo, ni matendo.
Na nguo ni nini? Kwa hiyo yale makanisa yanayomshika Kristo yana mafundisho yake na yana tabia yake. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini yanaitwa tu kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu.
Ile mafundisho wanaojifunza sio mafundisho ya Yesu. Bwana asifiwe. Na tumeona katika waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4 imetuambia wale wasiojifunza mafundisho ya Yesu wana mafundisho ya mashetani.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Soma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4 mstari wa kwanza.
Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo 4:1 anasema hivi: basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
Anasemaje? Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
wakisikiliza roho zidanganyazo
wakisikiliza roho zidanganyazo.
na mafundisho ya mashetani.
Kwa hiyo wanapojitenga wanakuwa wametoka katika imani ya Yesu, na kwa sababu hiyo, sababu inayosababisha watoke kwenye imani ya Yesu ni kwa sababu wana mafundisho ya mashetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimeshakwambia usiposoma Biblia utaweza kuona ukweli ni uongo. Usiposoma Biblia utaweza kuona uongo ni ukweli, kwa sababu roho zidanganyazo zitakuambia hivyo. Bwana asifiwe.
Amina.
Leo hii watu hawawezi kusikiliza mkutano kama huu kwa sababu hakuna kwaya, watu hawachezi pale, haoni vumbi likitimuka. Sasa anasema mimi siwezi kwenda hapo, maana hakuna raha. Wanajifunza tu Biblia, hata hawachezi, kwa sababu watu hawapendi kujifunza ukweli, na ndio maana wengine hawawezi kusogea kwenye mikutano kama hii. Lakini ukiona vumbi limetimuka hapa, watu wanapiga staili, na inanishangaza. Bwana asifiwe.
Amina.
Kanisa linaimba kwaya, lakini linacheza staili za singeli. Kanisa linaimba kwaya, lakini linacheza staili za mapiano. Kanisa linaimba kwaya, lakini linacheza staili za Diamond. Sasa ninajiuliza, hilo kanisa kama Mungu aliwaruhusu wacheze, hakuwapaga na staili? Maana kuna wengine wanaimba nyimbo za makirikiri, wanacheza staili za makirikiri. Wengine wanaimba nyimbo za Michael Jackson, wanacheza staili zake. Sasa huyo Mungu aliyewaruhusu kucheza hakuwapaga staili? Ndio maana watu kama hao waliozoea midundiko, mahubiri kama haya wanaona kama kwamba ni upuuzi, hawawezi kusogea, kwa sababu ukweli ukisemwa wanaona kana kwamba ni uongo. Ukweli ukisemwa wanaona kana kwamba ni uongo. Lakini wewe unayechukua wakati wako wa kufuatilia mambo ya Mungu, unayechukua wakati wa kujifunza neno la Mungu, faida yake utaiona, faida yake utaiona. Waache hao ambao wanaona kwamba ni upuuzi kujifunza Biblia, waache, watakuja kushuhudia matokeo yake baadaye. Hebu nisomee katika kitabu kile.